Nataka niulize ndugu yangu Mheshimiwa Didmus Barasa, wewe najua unatembea humu humu, wewe ni rafiki yangu, unatembea ukitafuta kiti chako, tafuta kiti chako, lakini wachana na Eugene kabisa, kwa sababu wewe unatembea hapa, oh, Eugene alikuwa waziri wa fulani nini, akufanya nini? Hiyo haitakusaidia. Mimi alikusaidia, akusaidia jamii. Those are not going to guarantee you to be the governor wa hii jimbo hii. Hii inakwambia sera ambayo unaenda kuambia watu wako. And that is what I want you to be. Kwa sababu usipofanya hivyo nitakuja mwenyewe na nitakukataza. Tumeelewana? Na hiyo ndio safari ambayo tunataka tuende.
Unajua sisi wote wanasiasa huwezi sema kwa mkono moja, unasema wewe Didmus heshimu kiongozi fulani na wewe hauniheshimu. Hata nyinyi mkipima, mimi akili yangu inafanana na hii kama hii ya Peter Salasya hii. Ndio mimi naambia huyu Salasya, hiyo bangi unavuta ifanye kazi Mumias, hii si hapa Bungoma. Ati atanitandika. Yeye anaweza tandika mimi hapa. Sisi tufanye siasa ambayo ni ya heshima. Tufanye siasa ambayo inapeleka watu mbele. Siasa ambayo inapatia watu matumaini. We should differentiate between political theatrics and the politics of development that will make a difference in the Kenyan people. That is what we should do as a Kenyan people. Mimi nafikiria kanisa mumefanya maombi yote ya kufukuza shetani. Na shetani ni kama alihama hii Kenya. What we need to do as a church, we need to begin to pray for every leader so that we begin to be responsible about what comes out of our mouth. What comes out of our mouth should be calculated, should be something that your audience will go home with some optimism that our leader has said something that will improve their life. Na kwa vile mumekuwa na wasiwasi ati mimi nikimaliza nitaondoka na wananchi wanifuate, wacha leo nikuwe na heshima kwa marehemu, sitaondoka, nitaketi chini. Mungu awabariki sana.